Kwa namna yoyote ile hatuchezi dabi. Hata waziri aitwe awaite, hawachezi dabi. Kama watakuwa wameinoti ndani yake, mtu makini akinoti ile barua Yanga ndani yake kuna uanzishwaji wa vurugu. Kama hujaingiza timu, maanake kanuni inakutaka ulimwe pointi 15, si ndio? Lakini pia inatakiwa ushushwe daraja kutokana na kanuni ambavyo inasema.
Mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na leo tunakwenda kupitia kwenye kile ambacho kilizungumzwa na Young Africans siku ya jana. Walitoa ni tunasema ni kama press release hivi. Yes, Taarifa kwa umma walitoa, then leo asubuhi bodi ya ligi ikapanga mchezo ambao wao waliwakataa, ambapo Young Africans wao walisema hawachezi huu mchezo kwa namna yoyote ile, mchezo namba 184.
Kwa umma.
Bodi ya ligi Lugano, asubuhi kumekucha, tumeamka na bahasha yao, wametoa fixture ya mwezi huu Mei na June, Young Africans na Simba mechi yao tarehe 15.
Kuna kitu ambacho kinanisikitisha kwenye upangaji wa bodi ya ligi hasa kwenye mchezo wa dabi.
Kwa sababu gani?
Kitu ambacho kinanisikitisha kinaanza kwanza na nishai kuzungumza before, kabla hii nalizungumza. Kuna kitu ambacho bodi ya ligi walitakiwa waanze nacho kabla ya kutangaza tarehe ya kucheza mchezo.
Ambacho ni kitu gani?
Ripoti ya uchunguzi ilikuwa inawalazimisha bodi ya ligi waje watuambie katika mchezo uliopita ndani yake kulikuwa na vitu gani. Unajua lazima wao wenyewe wakumbuke, wakaifukue ile barua ambao waliitoa kama maelekezo ya kusimamisha dabi ya Kariakoo. Licha kwamba watu wameenda kasi, ndio wameenda kasi, Yanga kweli wameshindwa kasi, hiyo haina ubishi. Yaani hapo nazungumza hoja za Yanga zikawa nyepesi, kesi katupiliwa mbali. Bodi ya ligi wanaweza kusema tuko tayari kuendelea na majukumu mengine, lakini warudi kwenye ile barua. Ile barua iliandikwa nini? Bodi ya ligi warudi kwenye nini?
Barua.
Kwenye ile barua. Bahati mbaya barua yani iko mbali.
Yes, barua ya bodi ya ligi.
Iko mbali. Simu yangu nimeacha mbali, lakini ile barua chini maelezo yote wanaeleza kwamba ili kupata haki ya pande zote mbili lazima tufanye uchunguzi kwa ajili ya kufanya kujua nini ambacho kisababisha kitokea. Waliwataja mpaka kuna baadhi ya mabaunsa wa Yanga mle ndani, walinzi ambao wanatoka upande wa Yanga walizungumzwa. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho anakifanya bodi ya ligi, sawa. Juzi nilizungumza kabisa kwamba bodi ya ligi wanatupa barua ambayo inasema kwamba tuko tayari kutengeneza dabi mara baada ya kesi ya kasi. Mimi nikaambia bodi ya ligi, mkituambia sisi kwamba kutokana na kesi ya kasi tuko tayari kutengeneza siku tarehe ya dabi, mnataka kutuambia kitu gani? Mbona hapa mtuambii kama kuna taarifa ya uchunguzi? Yaani mnaruka kitu ambacho mwenyewe mlikisema mnataka mtaenda kukifanya. Mimi sioni, mimi binafsi nakaa upande wa Yanga kwenye hili.
Wewe uko upande wa Young Africans.
Mimi binafsi niko upande wa Yanga kwenye hili. Yaani Yanga kama watasimama na hoja ya kwamba tunahitaji uchunguzi kabla ya dabi, niko upande wa Yanga kwenye hili. Yaani sasa hivi hatuzungumzii mambo ya kasi, Yanga ametolewa, sijui ameshindwa kesi, tunazungumzia haki ya kuelekea kwenye dabi. Hii haki tunaizungumzia kwenye dabi, kuna haki nyingine imekanyagwa. Unajua kuna haki kubwa na haki ndogo ndogo. Tunajua bodi ya ligi wana haki ya kwenda kutengeneza fix kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo, si ndio? Ya kwao kabisa, na ni kazi yao maalum kabisa ambayo lazima waifanye. Lakini inapokuja swala la kile kitu ambacho wewe mwenyewe ulikisema unafanya uchunguzi, ina maana walikuwa wanatudanganya kwamba kulikuwa na uchunguzi. Yaani kama kuna vitu unajua kulitajwa rushwa mle ndani. Dabi itachezaje wakati ilionyesha ina rushwa na sio mchezo mwingine, ni wa Simba na Yanga. Kulikuwa na rushwa, kuna pengine kulikuwa na udhalilishwaji au kulikuwa na vitu gani au kulikuwa na nini. Vyote tunataka tufahamu ili hata kwenye dabi inayofuata tusije tukaviona vitu kama hivyo.
Au pengine wao wameshindwa kutoa kile ambacho wamesema ni uchunguzi kutokana na Young Africans. Pia barua yao ilizidi kuelekeza kwamba hawana imani na huo utendaji wa bodi ya ligi na TFF.
Sasa bodi ya ligi wanaleta ubabe. Yaani hiyo barua iliyoandikwa na Yanga nao ina ubabe, bodi ya ligi wanaleta ubabe. Yaani mtu alianzisha umvurugano kwanza ni bodi ya ligi.
Kama
Umeelewa? Bodi ya ligi wameanzisha umvurugano. Nadhani TFF kama baba ambaye anasimamia ligi, baba anayeongoza soka, kulikuwa na sababu muhimu ya kuona kama walivyotoka kasi, wangeamua Kutafuta njia sahihi na nzuri ya kufanya kila mtu ambaye kwenye mpira furahi. Unajua sehemu yoyote ukijiona una haki sana kuliko mwenzio, ndo wakati wa kwenda kuziba haki za mwenzio na mwenzio kwanza kuzidai haki zake, kwa sababu kila mmoja ana haki na anatakiwa, yani kuna mtu anatakiwa kukosa kitu na apate kitu kwenye maisha tu ya kawaida. Kwa mtu yeyote unaonana naye, yani ile sehemu ulipo ndo haki yako ulipo. Ukienda kusimama sehemu aliposimama mwenzio, maana unaenda kumsukuma. Maanake haki kila mmoja anakuwa nayo na anamiliki nayo. Kwa kila mmoja anatakiwa aheshimu haki ya mwenzie. Huwezi kuniambia mimi nitashangaa hata Simba wenyewe kama nao watakaa watajiandaa kwenda kwenye dabi wakati wao ndo walisababisha mchezo usichezwe, si unanielewa? Walisababisha mchezo usichezwe wao kwa kusema hawataingiza kutokana na 1 2 3. Kama mambo yao hayajachunguzwa yale ambao waliyazungumza na akikaa kimya, nitaona Simba walileta porojo, si umenielewa?
Waliyazungumza Simba.
Kwa sababu haiwezekani mimi nilalamike kwamba labda niliibiwa, si ndio? Alafu lile swala kuibiwa, mtu mwenye mamlaka ya kusimamia aseme tutaifanyia uchunguzi, alafu aniambie endelea na shughuli zako, wakati swala la kuibiwa kwangu halijapatiwa solution. Nikiibiwa tena, nikifanyiwa tena, hapo kuna rushwa. Rama, unajua lazima uzungumzie vitu ambavyo vinaeleweka. Kuna swala la rushwa, tunategemea vyombo vya uchunguzi vingetoka kuzungumza kuhusiana na rushwa. Tunategemea na toka wametoa, sijasikia sehemu yote ambapo wanasema uchunguzi wetu umekamilika. Ripoti ya uchunguzi sisi ndo tunayoitaka sasa hivi. Mambo ya fixture, sijui siku gani timu fulani itacheza, hii nadhani wanatukosea sana.
Ni kama wanafanya ule ubabe kwamba nyie Young Africans mmemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga, sasa tuone kitatokea kitu gani.
Wanatukosea. Watanzania siku zote ukiwaambia ukweli wanatengeneza chuki. Bodi ya ligi, mimi niwaambie ukweli. Sawa? Mimi huwa napenda kusema ukweli. Kama mtanitengenezea chuki, mtaona mimi labda vipi na vipi, vyovyote vile. Mimi bila kusema ukweli mimi si enjoy. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kwenda kusubiria vibahasha vya watu au kupigiwa simu njoo uchukue vibahasha. Yaani mimi mtu ambaye atanipa vibahasha asinipe kwa sababu mimi nisiwe mkweli kuzungumza. Umeelewa?
Akupe labda kwa weledi wa kazi yako uliyoifanya.
Vibahasha njoo bwana, usinizungumzie bwana sijui kulainisha, hapana. Yaani ni kitu ambacho mimi sitakuwa tayari. Hiki kitu kilichofanyika na bodi ya ligi, sawa? Yaani wao ndio wanavuruga ligi sasa.
Wao wenyewe binafsi
Bodi ya ligi sasa kwenye hiki ndo wanaenda kuvuruga ligi sasa. Wanaenda kuvuruga dabi sasa, kwa sababu hata Yanga watasema hatutaingia uwanjani. Wakibeba hoja ya Yanga kwamba uchunguzi bado haujafanyika. Si unanielewa? Uchunguzi bado haujafanyika.
haujafanyika
Bodi ya ligi itatuambia nini? Hivi kati ya kile ambacho wewe ulisema nasimamisha kucheza dabi kwa sababu kuna 1 2 3.
kwa sababu hii na hii.
Sawa, Yanga walienda kasi kwa sababu wanaona kama zaidi ya vile ambavyo wao wamevisema. Sawa, kuna vitu vingine ambavyo havikuwa sawa sawa. Yanga ameenda kasi. Je, kile ambacho ulisema unakifuatilia unakifanya kiko wapi? Maana si kutuambia kuna uchunguzi, maana sisi tunasubiria ripoti ya uchunguzi. Yanga, Simba wote wana haki ya kupata uchunguzi. Waliotuhumiwa kwenye rushwa, maana yake ni Yanga kwenye ile dabi. Au hujaelewa ule uchunguzi kwamba kulikuwa na mazingira ya rushwa, kulikuwa kuna usalama.
Nielewa? Walisema hivyo.
Sasa watuambie ni usalama wa aina gani? Watu walibeba visu, watu walibeba nondo, watu walibeba, kwa sababu ukiwaambia yani swala la usalama, maana yake pia polisi ambao walikuwepo pale, maana yake nao walitoa taarifa kwamba kuna mambo kama haya. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa waje watuletee pamoja kwamba kwenye swala la rushwa labda kulikuwa labda ameongwa refa, tujue sasa hivi mmechukua hatua gani ya katika swala ambalo lisema kwenye uchunguzi. Unajua kwenye uchunguzi ambao ulisema wao kuna vitu vingi. La pili, kuna swala la ulinzi. Polisi hatuna mamlaka nao wao, kwa sababu wanasema kuna swala la usalama. Wanaweza katuambia tu polisi nao wamechukua hatua gani kwenye hili.
Hatua gani?
Kuna swala mengine ambayo yalizungumzwa, umeelewa? Watuambie, pengine inawezekana dabi hii ikaja wale ambao walitajwa pia waliingia kwenye kuzuia watu na nini, waweza kajitokeza, si hawajaambia chochote, waweza kafanya na waweza kafanya maafa makubwa zaidi kuliko yale ya maafa ya mara kwanza.
Wakaja tena.
Sasa bodi ya ligi, vitu vingine, unajua migogoro, nikwambie Rama, hata ya kifamilia, migogoro ya mke na mume, Sisi wanaume tunaweza kawa tunasababisha migogoro kwenye familia kwa sababu ya kuzibeba haki za mtu mwingine. Lakini ukiacha haki ya mtu mwingine ukiilinda, atajisikia vizuri. Si umeelewa?
Ndio.
Uko na mke Rama, anahitaji kwenda kununuliwa nguo, si na nini, nguo zimeisha, si nini nini. Sawa? Wanawake wana special wao.
Yes.
Alafu ambia mimi nitakununulia nguo kesho. Si ndio?
Naona shida
Au Jumaa ijayo nitaenda kununulia. Yule mtu kwenye akili yake, hata kama anapitia changamoto zozote zile, atakwambia vitu vingine, lakini anajua swala langu la nguo ndio litakuwa la kwanza wiki hii.
wiki hii hapa. Hata kama kuna shida gani?
Sasa unafikia siku hiyo anaisubiria sasa apate haki yake ya kununuliwa nguo.
Haipo.
Umpe majibu, unaambia vaa nguo tuondoke, nitavaa nguo gani? Sasa akikataa kuondoka ndio utaanza kusema huyu mwanamke kiburi.
Anajeuri kishazoea.
Si huu mfano umeolewa vizuri? Kwa hiyo Yanga watakuja kusema hatuchezi dabi, wataonekana Yanga ni majeuri.
Nimekuelewa.
Mimi binafsi kwenye hili, kama Yanga atakuwa na hoja kama hii, hoja ya Yanga kuandika barua, ile barua ya Yanga nilione na
Na barua yao kama imeandikwa kibabe sana na bodi ya ligi wakaona mbona kama huyu ni mtoto kwetu na anatupanda kichwani.
ni kweli kabisa, ile barua ya Yanga imeandikwa kibabe, na imeandikwa kibabe kama watakuwa wameinoti ndani yake. Mtu makini akinoti ile barua ya Yanga ndani yake, kuna uanzishwaji wa vurugu kabisa.
Yaani Yanga wenyewe wameanzisha vita.
Yani sio vita, yani vurugu, yani kama mimi nakwambia we pambana utakavyoweza. Yani mtu kwambia pambana utakavyoweza. Sawa na mtoto wako umeshindwa kumlea, unamwambia wewe katafuta utakavyoweza. Maana yake akikaba huko wewe umemruhusu akaenda kukaba.
Umemruhusu akakabe akaibe.
Maana yake umesema vyovyote vile akafanye. Umeelewa? Atakuja tu baba, si uliniambia vyovyote vile nitakafanya. Kwa sababu njia rahisi nimeshindwa, nimetumia njia ngumu. Angalia Yanga anavyoandika hii barua.
Sawa, lakini kabla hujaisoma kuna kipengele hapo mimi ndio ambacho nimekizingatia sana aliposema hatuchezi hii dabi, hatuchezi hii mechi kwa namna yeyote ile. Ni sawa sawa pia tuseme kwa mfano baba yako, yani mwambie yani mimi siwezi kufanya kazi kwa namna yoyote ile hata ufanyaje. Tunaona kama kuna dharau fulani hivi.
Yani hapo I say, yani wewe umesoma barua vizuri kuliko wengine wote. Sidhani kama kuna watu wamechambua hii barua vizuri kama ilivyo. Sawa?
Ndio.
Kwanza hii sehemu unaizungumzia, hii sehemu unayozungumzia.
Ipo sehemu ya pili kutoka chini huko.
Hii sehemu anazungumzia alikuwa wanazungumzia hiyo ni kuhusiana na dabi.
Yes.
Hatuchezi dabi kwa vyovyote, kwa namna yote, kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yoyote.
Unajua ukisema sichezi dabi kwa namna yoyote ile, maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akasema tucheze dabi.
Yes.
Waziri aliwaita wazungumze, si ndio?
Ndio.
Waziri aliwaita wazungumze. Hawakutoa ripoti. Mimi namuelewa waziri kubwa kwa sababu Yanga walisema kesi iko kasi. Alivyowaita wakazungumza, maana yake ni kwamba mambo mengine yaweke sawa sawa. Kwa hiyo hata hii taarifa hii ambayo inazungumzwa kwa namna yoyote ile, hatuchezi dabi. Hata waziri aitwe awaite, hawachezi dabi. Hata rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan awaite kwamba jamani malizeni haya, hawachezi dabi. Hii sasa si vurugu hii.
Hata ikitokea labda uchunguzi umetolewa ni vile vile hawachezi.
Hawachezi dabi. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba wameziba masikio, macho, yani hakuna kinachoweza kufanyika tena. La pili, kuna sehemu nyingine anawaambiaje sasa hapa hii sasa hii ni kuonyesha kwamba wanayanga wafanye vyovyote vile. Hii ni mbaya. Unajua vilabu vya Simba na Yanga vina wanachama wa aina tofauti. Na wanachama wa chini ni wengi sana kuliko wanachama ambao wana level ya juu. Wengi wao ni wale ambao anatoka sehemu anatembea mpaka kwa miguu mpaka kwenda uwanjani. Yaani mfia timu. Mfia timu sio wale wanaendesha magari. Wanaendesha magari ni wachache sana. Sasa angalia ripoti ambayo wameandika ambayo ndani yake ina vurugu.
Jana hiyo.
Kipengele cha mwisho. Kama ingekuwa unaandika essay au barua unasema conclusion.
Conclusion.
Conclusion. Wanasema wanayanga wote watakuwa tayari kupambania haki yao kivyo vyote vile ili kukomesha dhuluma na uvunjwaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini.
Kwamba hapo tayari wameishutumu pia mamlaka ya soka
Si unanielewa? Yani achana kuishutumu, yani kuishutumu hapa wanaichongea, wanaipambanisha na mashabiki na yani watu wanasemaje, wana Yanga Wote watakuwa tayari kupambania haki yao kivyo vyote vile.
na mashabiki wao.
Huyu aliandika barua hii ya Yanga, kwanza aliandika huku amekasirika. Watu ambao walienda kuisoma hii barua ya Yanga walienda kuisoma huku wamekasirika.
Yaani wa kwanza aliyeandika alikasirika, alivyowasilisha kwa wengine na wenyewe wakalikuwa wamekasirika na wakaipitisha.
Yani hakuna mtu ambaye aliandika. Yani waliandika, aliyeisoma, hakuna mtu aliyekuwa na moyo angalau wa subira hata kuangalia kama hii barua ina makosa au ina makosa. Hii barua najua imepitiwa hata mara nyingi, lakini kila mmoja aliyekuwa anapitia anasema iko sahihi, pitisha.
Mara kibao
Iko sahihi, pitisha, kwa hasira ambazo wako ndani.
watu wamekasirika.
Unajua nikwambie, Rama, epuka sana kutoa majibu, epuka sana kuahidi, epuka sana kutamka, epuka sana kufanya chochote kile wakati una furaha sana, na epuka sana kufanya hivyo vyote ambavyo nimevisema, kusema, kuahidi, kutoa majibu, swifi nini, wakati una hasira sana.
Lakini Lugano,
Sasa Yanga hii barua wameandika huku kila mmoja ana hasira sana.
Lugano, mimi hapa unajua kuna swali, kuna muda mimi mwenyewe najiulizaga. Hivi ni kweli viongozi wa Young Africans wote kuanzia uongozi wa chini mpaka wa juu kweli hawajui wanachokifanya? Au hujawahi kukaa sehemu ukatulia ukafikiria hicho kitu?
Yaani mimi nimeshangaa sana. Yaani ukianzia kwenye ile barua ya nini? Kushindwa kasi. Kwanza kwenda kwa kasi tu. Yaani hilo swali ndo linanifanya nianze kujiuliza, hivi uwezo wao wa kufikiri mimi najua uwezo wao, yani ni wasomi. Unajua kuwa msomi, mimi naamini kuwa msomi sio kuwa una akili. Unaweza kuwa msomi lakini sio kwamba una akili. Umeelewa? Inawezekana umeingia una ma PhD. Kuwa na PhD sio kwamba una akili. Si ndio? Mimi naheshimu kitu kimoja. Unajua kila mmoja anatakiwa na uwezo wa akili ambayo inaleta solution. Ile ndo akili ninayoisema mimi.
Mimi naitaga akili ya mama.
Akili ambayo unafanya solution. Mfano, tunazungumziaga watu ambao wamesoma, labda akasomea mambo ya maji, kasoma maji mpaka akapata PhD. Si ndio? Lakini huyu anapeleka gari garage, anaenda kutengenezewa na fundi ambaye yeye sawa hajapita, ana PhD.
Hajaenda hana master,
Yani gari tu imekwama, hana, yani inawezekana darasa 7 hana.
hata diploma usikute hana.
Sasa akili tunaizungumzia ni kutafuta solution.
Ndio hiyo hapo.
Lakini haya, umwambie mwenye PhD, njoo tufanyie solution hapa ya gari imezimika. Hajasomea kile kitu.
Ajui.
Si ndio? Lakini pia kuna watu ambao wamesomea hivyo vitu, wako garage, wana PhD, lakini hana solution ya kufanya kile kitu. Kuna dogo tu anakuja tu, hebu washa. Anajua kableta, si nini, imefanya nini, si nini.
Huyo mlio huo.
Akamwambia, hebu leta maji, si nini.
Crankshaft itakuwa imezinguka.
Yaani ndo hao wanaokosekana. Kwa wasomi wapo Yanga, wapo wengi, wanasheria wapo, si nini. Lakini watulize akili. Unajua akili, yani unajua kuna akili ya kusoma makaratasi, lakini kuna akili ya ndani. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kapita hapa, anaweza kama mlevi, akazungumza vitu akasema, hivi mlevi anaongea hivi? Huyu jamaa ana kitu.
Mbona ongea point tu eh.
Yaani huku kuna kitu cha ndani zaidi. Ndio kitu ambacho kinakosekana pengine Yanga. Kuna mtu mwingine hajaingia darasani kabisa, lakini ukimsikia akiongea anasema huyu ndani yake kuna kitu.
Kuna kitu fulani
Yaani kuna uwezo wake wa kufikiri kwa kina na kuleta majibu ambayo watu wengine hawakuyafikiri. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya watu wamekosa kuwa na fikra hivyo. Aidha wanatanguliza hasira kuliko kuipa akili maarifa ya kufikiri. Unajua Rama, nikwambie jinsi binadamu tulivyo. Hiki kichwa unachokiona hiki, unaweza kukiambia kichwa nimeshindwa na ukashindwa kweli.
na ukashinda.
Hiki kichwa unaweza kuambia sijashindwa na nitafanikiwa na ukafanikiwa kweli. Hiki kichwa ukiwa na hasira unaweza kukiambia bwana sistahili kuwa na hasira.
Achana nayo hiyo.
Utashangaa kinajiconvert chenyewe. Yaani manake nikikwambia kichwa nazungumzia ubongo.
Taratibu. Yes, nakuelewa.
Yani ubongo ukiwaambia bwana mimi nina akili kweli, utaanza kuwa deep kwenye akili. Yaani akili inatafuta vitu, ina search. Si unaelewa? Yanga inawezekana wao wameamua kwamba sisi tuna hasira. Kwa hiyo hasira ndio inatangulia kuliko kitu chochote ambacho kiko kwao. Lakini kwenye ibarua wameandika kitu ambacho kinaongeza yani chuki kwa mashabiki wa Yanga. Unajua chuki
Na barua yao kwa kuielewa zaidi, nadhani hapo hiyo barua ukiisoma kuna engo nyingine unaweza ukaitafsiri kwamba wako tayari kupokonywa alama 3, wako tayari kupokonywa alama 15, wako tayari kushuka daraja. Au hiyo engo hujaiona?
kabisa. Yani uko sahihi na yani wako tayari kushuka daraja, wako yani kwa barua hii walivyoandika hapa chini wanakuambiaje?
Walivyoiandika.
Tuko tayari yani kushuka daraja, yani kwa taarifa yako unavyoongea ni hivyo hivyo.
Jinsi yes.
Kivyo vyote vile tuko tayari kushuka daraja.
Tushuke daraja.
Kivyo vyote vile tuko tayari kupokonywa pointi 15. Kivyo vyote vile yani
Alama tatu hizo wapeni. Ndio unachokimaanisha.
tukose mapato, yani kukosa pia mapato, yani ingiza hiyo.
Yes, mapato ya hiyo mechi.
Tuko tayari kwa sababu wao ndio wenyeji. Tuko tayari. Sasa
Na ukiwasikiza wanachama wao wale nguli ambao ndio wanazungumza zaidi kwenye mitandao, wanasema wapo tayari kuifuata timu yao Championship. Yaani wamekubali kushuka daraja.
mimi nadhani kwanza Yanga, mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga hawataki wawepo wapinzani ndani ya Yanga ambao wanawakosoa mashabiki. Wamewafunga mashabiki. Wametafuta, unajua wanatafuta haraka kuwatafuta watu ambao watakuwa wanapanda kwenye hoja zao, wanakubaliana na hoja zao, si ndio? Upande wa Yanga. Kuna namna ambavyo Simba na Yanga wanatengeneza mashabiki ambao hata wakiongea vitu vya hovyo kiasi gani wawepo watu wa kuwatetea. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wamekubali yani kuto kutumia akili zao kuchanganua vitu, nao wanaingia kwenye mfumo.
Wamekubali kutumika kwa kifupi.
Yani kuna watu ambao wao wanawatumia kwa ajili ya zile taarifa zinapotoka basi zionekane taarifa zile zina maana. Si unanielewa? Lakini wakati huo huo wakiwa convert wengine waingie kwenye kutetea, kuingia kwenye mfumo. Manake wale watu ambao wanakuwa na mawazo tofauti ya kitofauti wanakufa kifo cha kawaida. Yani hawezi kuhoji chochote. Hata mambo ya kasi, sawa? Yani nashangaa mpaka watu ambao mimi nawategemea ubongo wao unachanganua vitu vya maana sana na kuletea majibu, lakini walishindwa kuingia dipo na kuona hii mbona ikaja kaa sawa. Kuwa tofauti, sawa, sio ubaya. Yani unaweza kuwa unasaidia. Labda maji yamejaa sehemu nataka kuvuka, maji ni mengi. Kwa sababu tu baba akasema tuvuke, basi tuvuke. Yani hakuna mtu kusema jamani, haya maji yana kasi haya, yanaweza akatupeleka pembeni haya. Haya kuna watoto wadogo hawa, unaweza wewe ukaweza, lakini mtoto atavukaje hivi? Yani kuna mtu mwingine anakuwa anaingia deep kufikiria kitu kwa urahisi, si ndio? Lakini watu wakisema tunavuka, baba akasema tunavuka. Hicho ndio tatizo ndani ya Yanga. Hakuna mtu ambaye anataka kuuliza maswali magumu kwamba hapana, hii hapana, hii tusifanye hivi. Lazima atokee watu kama sasa. Wao Yanga wenyewe wamejifungia kwenye kachumba, wanatafuta watu ambao mashabiki wao wawazungumzie.
Watawazibia maovu yao.
Hata akisema leo Yanga tunaenda kumpiga mtu, tuambie twende tukampiga mtu. No, hii kauli ambayo Yanga ameandika kwanza itatengeneza vurugu, kwa sababu imetengeneza chuki ndani yake na maandishi ya kichuki kabisa. Ina maana yani inawezekana wameshindwa kusema tu kwamba kivyovyote vile kwamba tunaweza kumpiga mtu, tunaweza kufanya nini. Yani ukisema kivyovyote vile haina mipaka. Umeelewa?
Ndio.
Yani kuna kauli ambayo wangeitumia kwamba sisi yani wangeandika Yanga hii barua ningepisha asilimia mia, mia, mia kwa mia. Wangesema kwa tunahitaji ripoti. Yani ili tucheze kwa tunahitaji ripoti.
Ili tucheze. Ingekuwepo hilo neno kwamba ili tucheze tunahitaji vitu fulani na vitu, ungejua nadhani hapo ingekuwa wametumia busara sana.
Yani unatengeneza hoja ambazo mtu mwingine anaenda kuzifanyia kazi. Kwamba ili tucheze kwanza tunahitaji ripoti ambayo mlisema mnaenda kuchunguza dabi iliyopita. Cha pili tunahitaji hiki, cha tatu tunahitaji hiki. Maana yake hekima ya bodi ya ligi na TFF ilikuwa ni moja tu. Hata kama angekuja waziri, wao wangeenda kumwomba waziri. Waziri tuliishia pale kwa sababu issue ilikuwa kasi. Tunaomba ili utusaidie katika situation hii. Tunaomba tukae tuzungumze, tuyamalize. Najua wale wameshindwa watakuwa na hasira, wanataka kuuzirisha umma kwamba hatujashindwa, tunaweza kupambana. Sisi kwa hekima yetu kama watu tunaosimamia soka tunaomba tuwaite Yanga na Simba. Tulizungumze sasa hili, tulimalize. Sisi hatuoni kama sisi tumeshinda kama TFF, inawezekana tuna changamoto. Na hili pia itakiwa libebe mtu kama Wallace Karia, kama rais wa shirikisho la mpira mwenye mamlaka na dhamana ya kusimamia mpira wa miguu.
Shirikisho la mpira.
Najua pengine walikuwa wanazungumzia pia la kasi kwa namna ambavyo hata likisha negative wataendeleaje. Kutunishana vifua Simba na Yanga, bodi ya ligi na TFF ni kitu ambacho kinaenda kuathiri mchezo wetu. Karia angefanya nini? Karia itakiwa yeye angechukua kipengele kidogo tu kile, tunafanya uchunguzi.
Kipengele gani cha uchunguzi?
Hicho kidogo cha uchunguzi. Angesema tunaomba tunafanya uchunguzi huru kwa ajili ya hili swala kwa muda wa siku 3. Uchunguzi unafanya unaenda sivyo, kila kitu kipo. Uchunguzi unakafanya hata siku moja tu. Si ndio? Uchunguzi siku moja tu. Kila kitu kipo. Umechunguza hiki, umepata hiki, umepata hiki, una okay, uchunguzi wetu uko hivi. Hata wangezungumza kihekima tu katika uchunguzi.
Sehemu ya kuanzia kucheza dabi, asikwambie mtu, mimi nakwambiaje, bila uchunguzi mimi niko upande wa Yanga. Bila ripoti ya uchunguzi kutoka, mimi niko upande wa Yanga na nasema Yanga, bodi ya ligi watusaidie kutupa uchunguzi. Na mimi nitakuwa upande wa Yanga na kuambia bwana, simamieni hapa. Lakini hivyo vyote vyetu hivi na hivi hapana, hiyo sikubaliana na kauli ya barua aliyoandika.
Sawa Lugano, tumalize na swali la mwisho kabisa ili tufunge mjadala. Mimi binafsi kama Rama nasema hivi, kama kuna timu ambayo haitokuja tarehe 15, mimi binafsi sheria zifuatwe. Kama inashuka daraja ishuke, watu waendelee na mambo mengine. Wewe msimamo wako uko wapi katika hili swala?
Ya, kama hujaingiza timu maanake kanuni inakutaka ulimwe pointi 15, si ndio? Lakini pia inatakiwa ushushwe daraja kutokana na kanuni ambavyo inasema. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga maanake hivyo vyote vile nao wamejiandaa kushuka daraja. Kwa hiyo vyovyote vile watalimwa, lakini kama hawajaleta uchunguzi, mimi nakaa kinyume kabisa na kuwashusha daraja na kuwapokonya pointi 15 kwa sababu uchunguzi haujafanyika. Lakini kama ilikuwa sio swala la uchunguzi, mimi nasema Yanga alikuwa tayari, naungana na bodi ya ligi kwamba washushwe vyovyote vile atakavyokuwa wamefanya. Lakini kama uchunguzi hujatoka, mimi naungana na Yanga. Haiwezekani ukawashusha daraja watu ambao uchunguzi hujawekea mezani. Haiwezekani ukawashusha watu ambao hujawaambia kile ambacho ulikiahidi mwenyewe kwamba nitakifanyia kazi. Kwa hiyo sababu kubwa ya kusimamisha dabi basi haipo. Sababu ya kusimamisha dabi manake haipo, manake hamjatuambia kile ambacho mimi binafsi imani yangu nikwambie, wakati bodi ya ligi wanasema kwamba kuna vitu vya rushwa, kuna nini kuna nini, imani mimi nilijua kuna vitu ambavyo ni sensitive, lazima vikachunguzwe na ni hoja ya msingi.
Maana hamjatuambia.
Kwa hoja ya kusimamisha dabi ilitokana na hiyo kwa bodi ya ligi. Kwa kama hamjasimamisha kwa kitu kingine, sio kile ambacho mlikisema, manake mna shida. Umeona? Kwa mimi sasa shida nahamia kwa upande wa bodi ya ligi kama uchunguzi haujafanyika. Hii hoja nadhani wale wa Yanga, hii hoja ya Yanga kama watakuwa na hoja ambazo ziko hewani ni kuleta vurugu. Yaani vurugu ni kuleta hoja ambazo hazipo, lakini kama ukisimamia kwenye hoja ya msingi, ripoti ikija, inawezekana ripoti inaweza kuonekana na makosa upande wa Simba, labda ni kitu cha kawaida, si ndio? Ripoti inaweza kaonekana labda upande wa Yanga wana makosa, kitu ambacho kitakuwa pia Yanga itabidi warekebishe. Je, dabi vyote hivi vikiwepo kwenye ripoti vikitokea kama vilivyotokea, si bado ni vurugu? Tunahitaji ripoti, bodi ya ligi tunawaheshimu, ili mpira wetu tuone una faida, mpira wetu tuone una amani, mpira wetu tuone kila mmoja anaridhika. Hawa Yanga inawezekana hawajasema lugha ya moja kwa moja, lakini ripoti wekeni mezani kabla ya hiyo dabi. Mleta upangaji, mnaipangia timu mechi, sawa, wakati ripoti hamjaleta. Mimi binafsi bodi ya ligi mtanisamehe.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.